Akiongea katika eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, katibu katika idara ya kurekebisha tabia Mary Muthoni alisema idara za magereza zimesongamana sababu wahalifu wa makosa madogo huhukumiwa na kupelekwa gerezani.
We try to prevent others from being contained. There is no bigger punishment than denying an individual freedom. So being in prison is the biggest problem that you can cause to an individual. Therefore, before we get to that point of denying you freedom, we want to correct. And the only way is to have alternative dispute resolutions.
Muthoni alisema huku idara yake ikiendelea na mikakati ya kurekebisha tabia za wahalifu, pia ni jukumu la jamii kuhakikisha wale hawajafanya makosa wanahamasishwa jinsi ya kuepuka makosa yatakayosababisha wapelekwe gerezani.
Ndugu na dada. So you sit down as a family, sort out the issue as a family. Msipelekane kotini, alafu mnaenda kujiaibisha pale. Sit down as a family, be able to sort out your issues before it even gets to the judge. Again, the priests have a role to play. When we come to church, if there is a dispute amongst us, na tunakuja kanisa moja, then why do we have to come pray on a Sunday and we cannot speak when we are out there?
Aliongeza kusema mizozo ya mashamba inapaswa kushughulikiwa na machifu na wazee wa vijiji, akisema kuwa sio vyema familia kupelekana mahakamani kwa makosa ambayo yangetatuliwa nyumbani.
The alternative dispute resolution in our communities is the very thing that we must all embrace, right from the chief to the county commissioners and all the other leaders, right from the family unit, the parents of the children.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.